Kuna baadhi ya watu wana mtihani, na kama umeupata huu mtihani, Allah akusubirishe, sabarakumullahu, na nisalimishe mimi nami nisipate mtihani huu. Unajua mtihani gani? Unauma. Kuna baadhi ya watu wamewaoa wanawake na wanawapenda, lakini automatically imetokea ahwali, mwanamke anadai talaka, hampendi mume kabisa, na mume kashamfanyia kila ihsan, na wewe ushamuelewa, yeye ataka kurudi nyumbani, na maneno yake anasema naifosi nafsi, lakini sina mapenzi na wewe. Chanzo chako ni nini yahe? Anasema kutaki na ninakuchukia, na hata ukifanya kitu kidogo nakiona kikubwa, na ukizidi kujibebisha kwangu nazidi kuona kero, nafsi imebadilika nyeusi. Hakupendi. Hicho kibarua, hicho kibarua. Na mpaka sasa ushakimbilia kwa waganga kwenda kupigwa tunguri, kwamba dawa ya mvuto ni mvute. Wenyewe unaambiwa la yarqud au la tarqud wala tanam. Akikaa asikae, akinywa maji asinywe, anikumbuke mimi. Unapewa nini zile wanaita habatu min filfil, punje nne nne za pilipili, punje 16. Mambo yenyewe hayo. Basi ukazichome hizi, kisha ukishazichoma kuna majina utaambiwa taja taja taja. Ukichoma kwa moto zinatatarika kama zinavyotatarika hizo pilipili, moyo wake utatarike. Basi ukienda kuzichoma ndo unazidi kuwa mweusi, unasizi ya tatari. Lakini ukija kwa Allah, anna wa'da Allahi haqqun, Allah anasema ukimfuata unatembea, yeye anakufuata anakukimbilia. Yaani ukija na shida yako, Allah yeye anakuambia unataka nikupe nini, niambie. Sasa tumkimbilie Allah. Sasa ukiwa una wasiwasi, mumeo hakupendi, alikuwa anakupenda mwanzo, tayari ashawekewa sihiri, hakupendi tena, na wewe mwenyewe unasema sijui kama sitoachwa. Au una hatihati ya kufukuzwa kazini, kazini fitna zimekuwa nyingi nyingi nyingi, zimezidi. Sasa unaona mimi nitaachwa, nitafukuzwa sasa hivi. Au kuna jambo limekutia hofu, ima una kesi na utafungwa. Hii amali ninaokupa hii ni kwa ajili ya kuomba amani, al-amni. Wanawachuoni wasema al-amni wal afia, amani na afya. Amani iko juu kuliko afya, kwa sababu amani ikiwepo unaweza ukaugua huko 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 kwenye amani. Maana ukiugua umezidiwa, utatiwa kwa gari, utapelekwa hospitalini, njia zote salama, utahudumikiwa. Lakini ikiwa amani hakuna, hata we mwenye afya utakufa tu. Maana hospitalini ukuti hata mkaguzi hata muuguzi mmoja, wote washakimbia. Sasa kama huna amani moyoni, unahisi kuna tukio utafanyiwa, unahisi utanyongwa, unahisi utafungwa, huna amani, au unahisi utamkosa mchumba ataolewa na mwingine, au unahisi utafukuzwa kazini, nikupe amali na utanishukuru. Ifanyie kazi ya amali hii ile ile Suratu Yasin. Allah, zile mubin 7, kila mubin moja soma alam nashraha 10. Suratu Inshiraha ina siri, ndio maana imerudia inna ma'al usri yusra, imerudia mara mbili. Penye uzito pana wepesi kabisa, penye uzito tena pana wepesi. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Umeona mambo yake hayo. Ukipata muda sawa, jitenge kufanya ibada kwa Mola wako, jipendekeze. Sasa ukishasoma ile suratu Yasin, embu soma kila mubin moja, soma alam nashraha 10. Kwa hiyo katika mubin 7 utapata alam nashraha 70. Kila ukifika fi imamin mubin weka kituo. Sawa eh? Weka kituo, soma hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, alam nashrah laka sadrak wa wadana anka wizrak. Kama unashirikiana na mtu dua hiyo wa pembeni, mwambie aitikie hivi: ya Hannanu ya Mannanu ya Fatah, ya Hannanu ya Mannanu ya Fatah, ya Hannanu ya Mannanu ya Fatah. Sawa eh? Apige. Au Takriri jina hili la Allah, ajibu ya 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 Allah. Omba dua. Usiwakataze watu kusema kufanya kheri, maana kuna mwingine kama Ibilisi kaka pembeni tu kukataza. Hizo idadi wapi? Hizi ni dua. Haya ni maombi. Haya ni maombi. Unaweza omba, uwezi basi. Sasa ukifanya hivi, inshallah talaka itakufa, inshallah kazini hutofukuzwa, inshallah wepesi utakuja. Na hii pia hata katika hali ya maisha inasaidia. Sasa hii nayo ifanye, lakini mimi pia nina njia nyingi katika hili hili. Imekushinda, hata nitume mimi pia. Ukinituma nitakusimamia uzuri tu, na utafurahi na utaenjoy sana. Utafurahi na utaenjoy sana.